Cheka sana.
Hawatumii dawa, wanatumia tamaa. Unajua bwana, nikwambie kitu kimoja, tamaa bwana, ukinayo hata tone, yani ni kama vile inakupumbaza. Ni kama mtu amekupulizia gesi. Kama wale wezi wa usiku wale wanakupulizia dawa halafu wanakuibia kama vile nyumbani kwao, wanatumia mpaka choo. Yani sio vizuri.
Da.
Wapo unajua wezi ambao hawana heshima na anakuachia mzigo.
Da.
Jamani,
Yanatukuta na kama hata sio wewe directly basi wanaokuzunguka lazima.
mimi najua hiyo kitu. Mimi hapa nilikuja Dar es Salaam hivyo hivyo, yani miaka mingi sana imepita, sawa? Jamaa yuko nyuma yangu hapo. Niko mjini Posta katikati hapo mtaa wa India Street hapo. Kuna hardware nyingi sana. Sasa niko natembea na mtu yuko nyuma yangu hapo, naona huyu kashaanza kunifuata mimi hapa. Ngoja kwanza niingie dukani. Nikaingia dukani nikaanza kuulizia kila bidhaa. Ishi ngapi? Ishi ngapi? Ishi ngapi? Ishi ngapi? Naona jamaa yuko nje tu anasubiri kwamba hawa jamaa wamenifuata mimi hapa. Lakini ni mchana. Nikajua hawa wanataka kunidhuru, labda ni kitu kingine. Nikatoka nje, jamaa ndio kaingia kwenye script. Ah, ase, salama ase jamaa. Bwana sisi bwana, bwana ase hapa Dar es Salaam sasa hivi bwana, kuna joto. Nikasema huyu hayuko peke yake.
Yaani na kuanzia mbali kwenye kitu chenye uhalisia.
Kwenda mbele hatua 20 kuna mtu kaibuka. Bwana samahani kidogo bwana, unajua tumetoka kwenye ajali, tumetoka ajali bado tumeanguka kwenye basi na nini. Yaani sijaambuli chochote zaidi ya hii hapa. Akatoa kimfuko ambacho kimeandikwa clear dhahabu na thamani yake milioni 16. Nikasema jamaa nipanga. Ngoja kwanza niambie naenda wapi. Kwa hiyo bro, hata kama una chochote kile, mimi sijui kusoma wala kuandika. Nikamwambia ndio style yenu. Nikamwambia hii hapa ni dhahabu, hii bwana, hii hapa ina thamani kubwa sana. Sikiza. Wewe nenda kumfuata mtu ambaye anamwamini. Alafu umwambie akusaidie. Sasa jamaa hakutegemea hiyo jibu. Wakazuia, wakasema ngoja kwanza. Kwenda mbele kidogo akasema lakini sisi hatuna ndugu hapa Dar es Salaam. Wewe hata ukichukua hata ukichukua chochote kile tutashukuru sana. Nikamwambia wewe wazee sikizeni. Alafu mtu ambaye yuko nyuma yangu ambaye nimetoka naye kule dukani kule
Dukani ambaye ameweza kufuatilia kabla hujaingia hata dukani.
anajifanya kama yeye ni shabiki ghafla kwamba bro, lakini unajua hii hapa ni zali.
Shabiki maandazi.
Mungu anaweza kama ndio amekupangia. Mimi nikamwambia wewe wazee sikizeni. Sisi hii style za style hii hapa tulishafanya siku nyingi sana. Kwanza sisi ndio waanzilishi, nyinyi ndio mnakuja baadaye. Kwa hiyo naomba
Nyinyi upcoming.
tafuteni mtu mwingine. Asiniposema vile wakaanza kucheka. Afwe kaka.
Una bahati wengine wangekuporomoshea matusi.
Yani wakaanza wakacheka, alafu wakaanza kuondoka. Yule aliyenisindikiza mimi hapa akaondoka nao. Yani ili kudhihirisha kwamba wao ni kitu kimoja.
Wamoja. Da.
Aisema tapeli. Sasa hiyo si kuuzia mbuzi kwa kitu.
Ungepigwa.
Hiyo ni kwamba unataka utapeliwa tu, lakini mbuzi ni kwamba mtu afanya biashara serious. Ha? Kama yuko Kariakoo au yuko mtandaoni.
Ndio.
Nakwambia ninachokuuzia ni kitu hiki. Ndio maana sasa hivi watu analipa tu pindi anapopata mzigo wake.
Yes.
Hey. Mimi nimenunua feni, unajua hizi feni za nani? Feni za kutumia betri. Mbona unacheka? Sijatapeliwa kwanza, naomba samahani. Barbara, naomba ni kama unafurahia. Eti
Barbara anakumbukia ile ya Dodoma.
Mimi hata sikumbuki huko.
nikarudishiwe hela. Nilirudishiwa hela. Kwa hiyo shida nini?
Ilikuwa ni shilingi ngapi?
Kwani lazima ujue?
Ilikuwa ni laki na kitu. Sikiza, yani nilirudishiwa hela. Hii hapa ni tofauti.
Katika sawa.
Hii hapa unajua unaagiza kitu mtandaoni, sio? Yaani sio, yaani baba anafurahia.
Barbara vipi?
Unajua ni tofauti na kama hizi
Hapa unajua kwa nini nacheka? Kwa sababu unajifanyaga mjanja sana sasa. Unajua mjanja akipigwa.
Ndio kama ile ya Dodoma. Mimi nimekwambia unacheka Dodoma.
Hapana, mimi sicheki Dodoma. Mimi nacheka stori zake ni nyingi sana. Huyu kashapigwa sana yani.
Kama kawaida yangu vile.
Yaani ni kama wale ambao waliwahi kuuziwa pale kwenye nani? Ule uwanja wa mpira pale kwa Mwalimu Nyerere pale nani hapo Mikocheni kwa Nyerere pale, ni kama wale ambao walishawahi kuuziwa beach plot hapo pale kwa mapolisi hapo panaitwaje?
Usiku.
Nini bridge?
Surrender.
Selander Bridge pale washauziwa.
Eti usiku. Usiku sio hamna mwanga. Wakasema saizi watu Umekatiwa umeme.
Eti.
Akauzia beach plot.
Watu wabaya sana ise. Kwa hiyo let's share, eh?
Bongo. Namba yetu
Tuambie.
0742111777.
Tunaenda pamoja, ni mpaka saa 3 hapa. Ila nivumilie tu, kucheka nitacheka sana leo kwa sababu kiukweli yani nacheka lakini najua vinaumiza.
Acha uongo.
Ila yo.
Wewe unafurahia sana.
Hamna. Ila kuonewa pana inaumiza.